Kwa ambaye hamfahamu, huyu ni Fiston Kalala Mayele, nyota wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye hivi sasa anaitumikia Pyramids pale nchini Misri. Lakini za chini kabisa ambazo pengine zimetufikia hivi leo Ochu TV, tungependa kukujuza pia wewe mtazamaji, mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo, ni kwamba Fiston Kalala Mayele yupo tayari kujiunga na Young Africans akitokea pale maeneo ya Pyramids, na ni moja kati ya taarifa ambazo zimezua gumzo kwelikweli, taarifa kubwa kwelikweli za kimichezo ambazo zimetufikia hivi leo kutoka katika vyanzo vya kuaminika nchini, na ifahamike kwamba Fiston Kalala Mayele amekuwa akihitajika na Yanga tangia tu hodi ilipobishwa na wale miambo kutokea pale Misri. Ilikuwa ni fukutu kwelikweli, ilikuwa ni hali ya sitofahamu ya viongozi wa Yanga kuhakikisha kwamba wanapigania nyota huyo namba 9 Mkongomani kuendelea kusalia viunga hivyo vya Jangwani, lakini hali ilikuwa ni tete kwa upande wa klabu ya Yanga. Msuli wa kifedha uliwashinda na mwisho wa siku Pyramids wakaibuka kuwa timu ambayo tayari imekwisha fanikiwa kwa kumwekea dau nono ambalo kimsingi hakuna mchezaji ambaye angeweza kukataa, na uhalisia ni kwamba vilabu vingi ambavyo vipo ukanda huu wa Afrika Mashariki haviwezi vikakompiti, haviwezi hata kidogo vikashindana na vilabu vile ambavyo vinatokea maeneo yale magharibi ni mwa bara la Afrika. Na hivi leo tunavyozungumza, mara baada ya hali kuwa mbaya kwa Fiston Kalala Mayele kwa maana ya kushuka kwake kwa performance, lakini pia kutoka kwa nafasi ya mara kwa mara ya kucheza, ameidhihirishia management ya Pyramids ya kwamba yupo tayari kurejea Tanzania pindi tu ambapo atapewa ruhusa na Pyramids, na club pekee ambayo anahitaji kwenda kuitumikia na si nyingine, anayezungumzia Young Africans Sports Club, club ambayo imempa heshima na mafanikio makubwa katika mchezo wa mpira wa miguu. Fiston Kalala Mayele hawezi kuisahau Young Africans kwa kile ambacho alikarimishwa, lakini kwa kile ambacho alista na ule ustaarabu ambao alipewa akiwa anaitumikia klabu hiyo. Aliondoka akiwa kama king na of course ataporudi pia anaweza kupokelewa pia kama king, moja kati ya wachezaji ambao wanaaminika na uwezo mkubwa wa kufunga magoli, miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana kwamba uwiano wake na fitness yake katika striking position ni fantastic, crucial and impressive one, na huyu si mwingine ni King Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa ninavyozungumza yupo katika mchakato wa kuhakikisha anasitisha mkataba wake dhidi ya Pyramids Club ambayo ilimnunua kwa fedha nyingi na kwa makeke kwelikweli kutokea pale maeneo ya Jangwani, na hapana shaka ni taarifa ambazo ziko chini na of course ni taarifa ambazo zinakwenda kutimia hivi punde uhalisia wake. Wewe mtazamaji, mfuatiliaji na pengine mshabiki wa Young Africans Sports Club, una shauku gani juu ya kurejea kwa King wa kutetema? Nazungumzia the Vibrator Fiston the Killer, magnificent player hapa Kalala Mayele. Ni lipi hapa, ni kitu gani hasa ambacho pengine ungependa kukizungumzia kwa namna moja ama nyingine? Uhalisia unabaki kuwa vile vile ya kwamba Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa. Hakuna striker yoyote katika ligi kuu soka Tanzania bara ambaye anaweza kufikia robo ya uwezo wake aliyokuwa nao, na hivi leo unapozungumza yuko mbioni kurejea katika.